Diamondplatnumz, my brother, this is not looking good. Acha tu niwe kama Chris Favor kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye social media, ukiwa kama msanii mkubwa, you have to solve it as soon as possible. Yes, jana Diamondplatnumz kulikuwa kuna party kwa Mama Dangote, kwa mama yake mzazi. Of course, katika vitu ambavyo vimefanyika pale ulikuwa ni kama uzinduzi wa nyumba mpya pia, lakini pia theme kabisa ilikuwa ni ya birthday ya kusherehekea miaka 59 ya Mama Dangote. So jana kulikuwa kuna mambo mengi sana. Kwa wale ambao walifika Madale miaka ya nyuma, of course hii ilikuwa ni nyumba ya kwanza ya Diamondplatnumz kuijenga. Diamondplatnumz alimjengea mama yake nyumba fulani hivi ambayo ilikuwa zile za bati za kuonesha, lakini sasa hivi ukienda pale nyumba imebadilishwa na ipo katika mfumo wa contemporary, nyumba za kisasa za kuficha bati. So ukiachilia mbali kusherehekea miaka 59 ya Mama Dangote, lakini pia tumeona mjengo mpya wa Diamondplatnumz. Sasa jana pale kulikuwa kuna mambo mengi sana yametokea katika usiku ule. Moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ni kualikwa kwa maex wa Diamondplatnumz. Maex wa Diamondplatnumz hapa, wale ambao wapo confirmed hapa, tunamzungumzia Lin, tunamzungumzia Aaliyah, japokuwa wenyewe hawajawahi kuzungumza wazi, lakini Tanzania inajua kwamba Diamondplatnumz na Aaliyah inatajwa kwamba walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kuna waigizaji walikuwa pale ambao nao walishawahi kutajwa kuwa na Diamondplatnumz. Of course ilikuwa ni sherehe ya mama yake mzazi, Mama Dangote. Kuto kuwepo kwa Zuchu kukazua maswali mengi sana. Kwa nini Zuchu hayupo, ukizingatia leo ni siku muhimu sana ya Diamondplatnumz? Sasa Zuchu amekuja kuzungumza kupitia Insta story yake kile ambacho kinaendelea kati yake na Diamondplatnumz, na kikubwa zaidi Zuchu anasema kwamba yeye na Diamondplatnumz wameshamalizana na sasa anachojaribu kukipambania ni swala zima la divorce aka talaka. So bidada anataka kuachana na Diamondplatnumz official kabisa, na mwenyewe anasema kwamba ni makubaliano kati ya wawili ambao wameyafanya kwamba kila mtu afanye mambo yake. Kwa upande wake anasema amejaribu sana kupambania mahusiano yao, lakini inaonekana kabisa kwamba things doesn't work. Naelewa? Unajua kuna ile stage kwenye mahusiano mnafika unaona kabisa kwamba mimi na mwenzangu hatuwezi kufika sehemu fulani. We have to quit hata kama mimi nampenda kiasi gani. Ndicho ambacho Zuchu anaonekana kukifanya hapa. Zuchu anaonyesha wazi kabisa kwamba anampenda sana Diamondplatnumz, lakini kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu ukiangalia clips za jana, vitu ambavyo vinaendelea pale jana, kila mtu anajiuliza inakuwaje mke wa Diamondplatnumz hayupo? Hata kama hayupo, inakuwaje hawa watu wanakuwa involved hapa bila Zuchu kuwepo? Kwa sababu ni disrespectfully, tuongee tu ukweli, ni kumdisrespect mke wako, wala tusipepese macho, kwa sababu tukiangalia ukubwa wa Diamondplatnumz na influence aliyokuwa nayo, japokuwa tunasema kwamba mahusiano huwa hayaingiliwi, inawezekana wakawa wamepanga kwamba ni drama, ni kiki, kama vile ambavyo tumeshawahi kuzoea huko nyuma. Zuchu alishawahi kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz wameshaachana, si ndio? Lakini tukaona wakaja wakasolve, wakarudiana, ikatoka project. Lakini kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, hata kama ni kiki wanafanya, kwa influence ya Diamondplatnumz aliyokuwa nayo, sasa hivi sasa jina litabadilika kutoka kuwa Diamondplatnumz tutamuita Diamondplatnumz Jonas. Right? Si ndio? Kwa sababu matukio ambayo yanakuwa yanaendelea, alafu unasema kwamba upo kwenye kimvuli cha ndoa, watu sasa hapa watu wanashindwa kuelewa nini maana ya ndoa. Huko nyuma at least alikuwa akifanya hivyo vitu, inaonekana kama yuko mtu ambaye ana seek for the perfect person wa kuwa naye kwenye mahusiano, na mwisho wa siku aweze kujenga familia. This time around amefunga ndoa na Zuchu na wao wameconfirm kwamba wapo kwenye ndoa. Kuendeleza haya matukio kwa image ya Diamondplatnumz, kama angekuwa kwa nchi kama Marekani, ingemletea shida sana, kwa sababu wenzetu cheating sio kitu ambacho wanakientertain. Yani mtu ukionyesha namna yoyote ya kumdisrespect mwanamke wako au mwanaume wako, obvious dunia nzima inakuwa haipo upande wako. Sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story aliandika ujumbe huu hapa: hello my GPG, yani good people gang, gang yake hii. Akaendelea kuandika kwamba nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha. Namtakia Nasib kila la kheri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo na sababu itabakia kati yetu, ila kubwa ni riski imeisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Alhamdulillah nimejaribu nilipopaweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Alafu akaweka emoji ya kopa.
Umeelewa? Huo ulikuwa ni ujumbe wa Zuchu kupitia Insta story yake, lakini baadaye Zuchu akaja akaandika ujumbe huu hapa mwingine, akaandika kwamba hello my GP, well, mimi na aliyekuwa mwenza wangu we are now separated and going through a divorce. Yani kwamba yeye na mwenza wake Diamondplatnumz wametengana na sasa hivi wapo wanapambania talaka. I announce this with a heavy heart. After 6 years of being together, I finally decided to choose myself. Namtakia aliyekuwa mwenza wangu Nasib Abdul na familia yake kila la kheri. As for me, muda huu ni wa kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zangu. Riziki imeisha, alhamdulillah. Tulijaribu lakini Allah ana mipango yake na sina budi kuikubali. Ndo ubinadamu, ndio maisha. Who's been loved. Tanisamee jamani hapo, mimi sio Muislam, so sifahamu kutamka haya maneno vizuri. So kuna maneno ameandika hapa mwishoni ambayo ndugu zangu Waislamu mnaweza mkatamka vizuri sana. So kiufupi tu ndo hivyo, Zuchu ameconfirm kwamba yeye na Diamondplatnumz wameachana na sasa hivi yuko anapambania TALAKA. Nikikumbuka interview ambayo Diamondplatnumz alishawahi kuifanya miaka ya nyuma, aliwahi kusema kwamba mimi mwanamke, mimi sije kuachwa na mwanamke. Ikitokea nimemwacha mwanamke au ikitokea nataka kuachana na mwanamke, nitampiga matukio mpaka mwenyewe anaona kabisa kwamba acha aondoke. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kinatupa tafsiri ya kauli ya Diamondplatnumz kwamba ni maandalizi yani ni Zuchu leo hii kusema kwamba ameachana na yeye ni maandalizi ambayo ameyafanya kwa muda mrefu, kwa sababu kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo Diamondplatnumz anatajwa kwamba anayafanya kwa Zuchu. So pengine alikuwa anajiandaa kuachana na Zuchu au anamtengenezea mazingira Zuchu ku move on. What I can say is Diamondplatnumz, you have to think twice. Hauna tu kofia Nasib Abdul, japokuwa kwamba mapenzi hayaingiliwi kama nilivyosema hapo awali, lakini influence yako inabidi ireflect pia kwenye maisha ya watu kwenye jamii moja kwa moja. Umeshatangaza kwamba upo kwenye ndoa na mtu, inabidi hata kama kunatokea kuna matatizo basi muweze kuyasort ndani na usioneshe kwenye jamii kwamba haumheshimu mke wako. Yes, inawezekana ya kwangu akawa ananishinda pia kwenye mahusiano, lakini kwa hiki ambacho anakifanya Diamondplatnumz to call your ex, lakini pia I'm sorry to say this, but we know kwamba Diamondplatnumz ni mama's boy, right? Ye mwenyewe alisema hata jana, lakini kwa hili hata mama pia inabidi aliangalie vizuri, kwa sababu wale ni watoto, namaanisha Zuchu au wanawake ambao wanatoka na Diamondplatnumz ni watoto wanatoka kwenye familia nyingine pia wanaumia pia. Kwa kile ambacho kilitokea jana kwa mama, I think ingekuwa ni bora zaidi kuweka mipaka ya kumtengenezea mazingira mkwe wake Zuchu ambaye ni official kabisa, na situation ambayo Zuchu anatajwa yuko nayo kwamba ni mjamzito, na jana Baba Levo amethibitisha mbele ya Diamondplatnumz kwamba Zuchu ni mjamzito. Ilibidi sasa Mama Dangote aplay karata zake vizuri sana kuhakikisha kwamba hamdisturb. Yule ni mwanamke mwenzake. You can imagine mtu yupo kwenye ujauzito, alafu nyakati za mwishoni anakutana na matukio ambayo sio mazuri kwenye mitandao. Hata kama nimesema, hata kama hili ambalo limefanyika ni drama, but kuna watu kwenye jamii wataenda kuiga kuyafanya, wakiamini kwamba mbona kama Diamond kafanya, right? Itachukuliwa kwamba ni kitu cha kawaida. Sio picha nzuri. Inawezekana kibiashara mna mipango yenu, lakini kwa hili, kwa ngazi ya familia zaidi, haileti picha nzuri kwa role ambayo Diamondplatnumz yuko nayo kwa mashabiki zake, generation ambayo inamfuatilia kwenye muziki wake, kwa sababu watu hawawi inspired na Diamondplatnumz in terms of music too. Sometimes hata lifestyle pia mtu anaweza akacop lifestyle ambayo anaifanya Diamondplatnumz. So mama pia you have to play so so smart kwenye hili kuhakikisha kwamba unalinda maslahi ya kihisia ya pande zote mbili, namaanisha Zuchu na Diamondplatnumz. We know kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye ndoa, hivyo hata judgment yao isifanyike kama vile Zuchu ni hawara, hata kama wamekosea vipi. Inawezekana Zuchu akawa na madhaifu yake mengi sana, lakini isitokee akawa treated kama hawala tu wa Diamondplatnumz. Inabidi awe treated kwenye familia, kwa marafiki kama mke halali wa Diamondplatnumz. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, and this is how we do.